Habari za kazi mheshimiwa. Mheshimiwa, nimekuja kwako na matatizo. Unajua kuna biashara nafanya. Sawa, sasa kuna biashara fulani nimeifanya. Sasa hiyo biashara ina hela nyingi sana mzee. Kwa hiyo nimeona nije kwako ili tu unisaidie. Sasa kuna biashara nimeifanya, kuna mzigo wangu umekamatwa na vijana wako airport.
Mzigo. Mzigo gani?
Biashara za drugs.
Drugs. Una maana madawa ya kulevya?
Yes.
Na umekuja kwangu mimi nikusaidie. You must be joking. Eh?
Mzee, unajua hii biashara ina hela nyingi sana, ina faida sana. Kwa hiyo nimeona bora nipitie kwako, ambacho kitakachopatikana utafaidika wewe na familia yako, na mimi nitafaidika na familia yangu.
Yaani uje kwangu mimi. Mimi nifanye biashara ya madawa ya kulevya. Umefikiria kidogo au umekurupuka? Tena naomba tafadhali toka katika ofisi yangu. Na nitafuatilia hilo swala. Mimi tafadhali tusipoteze muda.
Nitatumia njia ya kwanza ambayo nimeifanya, nitajaribu njia namba 2. Asante.
Mtishi. Mtishia kidogo. Ha? Sio kitu ngumu. Yaani mimi nifanye biashara ya kulevya, madawa ya kulevya. Kwa sababu ina mamilioni. Dreamer. Sifanyi hiyo biashara.
Habari gani? Mtishi mimi. Hello, hello. Hello, my loving daughter. Eh? Wanakufuatilia? Nani anakufuatilia? Nyuma yako? Nje ya mji? Unaweza kuona ni aina gani ya gari? Hello, hello. Hello.
Hapana, si unajua mapori yamekaa kaa vibaya. Ah, sawa basi itakuwa fresh. Poa kiongozi.
Washikaji, hapa tunaletana mambo ya kishamba, umeona eh? Sio tumekuwa chakula uangalie mazingira gani na kila kitu. Wewe kimekuletea huku kitu gani?
Umemwacha mshikaji.
Wewe kumwacha mshikaji kule peke yake ni uchulo. Tena ni uchulo kabisa kwa sababu sisi tumepanga nyinyi wawili kule mbaki. Sasa kilichokuleta huku ni kipi kilichokuleta huku?
Sasa nishakuja, amua unaloamua.
Sikizeni. Tufanyeni kilichotuleta. Tuchinye kidogo tu demo atu msitu masaa yote.
Ni kazi tuondoke.
Irene, pick up the phone. Come on.
Karibu.
Maji
Eh.
si machafu haya maji.
Mazuri, mimi sina kunywa. Ilikuwaje mpaka jamaa wanakuja?
Yaani hata sijui kwa kweli. Mimi natoka zangu mazoezini, niko njiani narudi nyumbani. Naona kuna gari inanikata tena hivi muda mrefu. Wakati naongeza mwendo, naona na gari yenyewe na yenyewe inaongeza mwendo. Nikapunguza mwendo, na gari yenyewe nayo inapunguza mwendo. Basi mimi nyingine hata nimefika sehemu fulani nikaongeza tena mwendo zaidi, nikaongeza spidi.
Kisha kidogo. Shusha. Napandisha tunakuwa tumeshafika.
Halo. Umefikia wapi? Wapi? Nimesema sasa hivi wameelekea barabara Bagamoyo. Tafadhali jamani, ndio. Ndio mwanangu pekee huyo. Ndio, fuatilia haraka sana.
Geni.
Karibu.
Sio unaitwa nani vile? Mary.
Mary. Karibu. Huku ndo kwetu wenzio.
Asante. Kwa hiyo hapa mko peke yenu, hamna hata jirani?
Ndio tuko peke yetu, majirani watokea wapi tena?
Sasa kama mume wako hivi akiwa ametoka hivi unabaki na nani hapa?
Nabaki peke yangu. Nafikiri kikaa hapa ndani itakuwaje? Lazima aende kutafuta aniletee kula.
Na hospitali kama kwa mfano labda mtu ameumwa nini, kuna hospitali karibu?
Hiyo hospitali hapa iko mbali huko mjini. Hapa mtu akiumwa afaa kumchemsha miti shamba, unakunywa basi unapona.
Lakini hata hivyo hapa ni hivyo kwa juu ya mlima hivyo, kwa mfano mtu kama kwa anaumwa hata kusema unapeleka kwa hospitali unapelekaje? Sasa unamshushaje?
Ushike uende wapi? Unalala huko ndani mpaka upone.
Habari yako? Kuna binti mmoja mweupe tunamtafuta, umeona maeneo haya?
Umesema kaenda wapi?
Yes. Yes.
Kwa nini mimi? Namkosea Mungu nini? Nimewachia mji wao, nimeamua kujitenga mbali nao. Nini dhamira yao kwangu? Kosa langu.
Hivi pale nyumbani nimekusikia kuna vitu umeongea ambavyo vimekusababisha ukaja kuchini. Unaweza kuniambia ni vitu gani?
Unatoka wapi?
Chuo.
Yule nani?
Driver taxi.
Unataka kuniletea umalaya? Mama yako ilimshinda hii nyumba kwa ajili ya umalaya. Sasa na wewe itakushinda hii nyumba kwa ajili ya umalaya. Umenifahamu eh? Na hii nyumba utaiona ni moto. Shenzi mkubwa eh.
Hivi tumeishi vizuri muda mrefu mimi na wewe, lakini hapa tulipofikia tena nimeshindwa. Basi sikutaki uhame kwenye nyumba yangu. Sina shida na wewe tena. Shika. Nenda bwana. Nimeshachoka kuishi na wewe, nimekaa muda mrefu hapa. Tumekuwa tumesaidiana, eh? Lakini sasa hivi tunapofikia nimechoka kuishi na uondoke kwenye nyumba yangu, uhame, ondoka. Wewe unaharibu watoto wa watu hapa mtaani kila siku hadithi yako wewe. Uondoke. Sitaki kugombana na majirani. Nenda zako. Hebu ondoka bwana, kwa nini sasa? Si uondoke. Unaangalia kama kwako hapa. Ondoka bwana, ngoja nini sasa hapo?
Mzigo hata kushusha mtaki muda wote au bado uamini kimekuwa. Hapa. Hapa ndo home. Ndio kita. Wala usio na hofu sana. Unaona? Wewe unanisia na nini? Na mimi ni kijana mwenzio. Na ni bachelor. Nilikuwa tuje tukae pamoja. Unaona? Karibu sana. Ila nilikuwa nataka kukuambia kitu. Unajua huyu msichana ambaye uko naye baba yake ni mafia sana. Kijiwe kizima tunamtambua. Yule mzee hatari. Yule mzee ni kiboko. Sasa isije kaa baadaye akatokea kutokea ukasema ndugu yangu hukuniambia. Kama light utaweza bora kumwachia mtoto. Jamaa anajulikana yule mzee ni mafia kweli. Lakini wewe unamtambua. Na wewe nywele yako ni tamu sana. Unaelewa? Na watu wanapenya humo. Kwa ni mistake watu wanapenya. Sasa tusije tukatafutana matatizo. Au sije akatokea matatizo makubwa sana. Lengo ni kuwa tu unaishi na wala si ushauri kwa baba yako msichana. Ni wewe tu ni kichwa. Sije katokea tatizo sasa.
Na ushauri.
Bado tujie nyingi sana. No confidence. Umeona bwana? Kwa karibu sana. Kama mtu wa movie, na TV kama ndo yayo, fridge ndo ile, kila kitu fresh. Sawa. Poa poa kaka. Tuingize vitu ndani. Baki sije katokea kisanga.
Nini hivi? Eh? Zigamba. Kwa nini unafanya hivi? Eh? Yule jamaa kaja kule. Kila siku anakuja pale. Sasa leo kaja na hichi. Nakwambia mimi leo. Yaani nikutoa hichi tu na huko mtu mzima yani nimelala chani. Nakwambia. Na hivi nini? Sio kaa ukwaje. Zigamba. Sitaki uniharibie na mimi sitaki nikuharibie. Wewe ni ndugu yangu. Nimeshakwambia kijijini kuna bonge la mji. Eh? Jikaze mtoto wa kiume. Nenda pale, kakae pale, jifiche pale. Nani atajua? Eh? Pale ushajenga mazoea kijiweni. Utashangaa kesho na kesho kutwa nako nimekuharibu. Sasa itakuwaje hii? Eh? Wewe ndugu yangu.
Sorry Ogopa. Sorry.
Naomba funguo ya gari yangu. Nipe funguo ya gari yangu bwana, uelewi? Naomba funguo ya gari yangu. Mimi sinazungumza Kiswahili bwana. Naomba funguo. Si nilikupa mwenyewe au kuna mtu mwingine alikupa? Baba na nini? Huyu atanichelewesha. Hakuna cha lakini bwana. Umelikoroga lazima ulinywe baba. Huu ndio mji baba. Kwaheri baba. Kazi ziko nyingi, sio dereva. Basi huu ndio mji bwana. Sawa baba.
Hivi msichana ndo anasumbua muda wote nyinyi wanaume wazima? Sisi tulikuwa tupaswi kuja hapa. Hello. Ndio boss. Ya, ndo tumefika muda si mrefu. Ndio. No, nimemkuta binti yako. Ila yule mwingine sijamkuta. Na kwa taarifa yupo kijana yule ambaye alikuwa anamsumbua binti yako yule. Ndio yupo hapa katika kijiji na ndio anawasaidia hapa. Na ndio ambaye ametoroka na yule mwingine. Unasema? Sasa hivi? Okay.
Unajua kitu kimoja. Huku hatujaja kutalii, sisi tumekuja kumtafuta mtu huyu mmoja. Sasa naona tunazunguka zunguka tu bila mafanikio. Na sisi shida yetu ni mtu huyu mmoja. Sasa huyu binti ndio atakayetusaidia kumjua wapi alipo mtu wetu, kwa sababu anajua wapi alipo. Subiri. Yuko wapi mtu wetu? Wewe hapo, wewe unafahamu kabisa mtu wetu tunayemtafuta yuko wapi. Alafu hicho unachokileta wewe ni upuuzi, kwa sababu utakuja kumpoteza mtu wako unayempenda. Na sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu sisi mtu wetu, sio wewe. Kwa hiyo tunachokuomba tutajie mtu wetu yuko wapi. Wewe unataka utapoteza mtu wako. Wapi mtu wako alipo? Yuko wapi? Mtu wake mkae na mtoto mkae nyumbani. Shida yetu ni huyo. Poa, kama uko lazima haina shida. Babako nafikiri unamjua. Na sisi haitotukosa. Haitokosi mimi wala haitowakosi washikaji. Babako anakuja alafu popote wewe. Tutakukosa sana kwa mtu wako. Tutajie mtu wetu wapi alipo, tukamchukua tuachane na mapenzi yako. Hivi unapoleta unaleta.
Chenzi. Malaya. Huu malaya umeutoa wapi? Na huyu malaya mwenzio yuko wapi? Nakwambia unieleze. Bafu mkubwa, umeacha sehemu ya starehe kabisa, umekuja kujenga porini huku. Shenzi. Naomba unieleze. Huyu mbwa mwenzio yuko wapi?
Kiongozi, wakati tunamkimbiza yule binti alisahau simu yake kwenye gari. Hii hapa.
Mary. Mary.
Yes, kamanda. Ninachosema nahitaji mzigo wangu. Utanipa mzigo wangu au hautanipatia?
Samahani, mbona tunaongea hapo? Kwanza hebu tuone nafasi.
Aka kambwa kako katika himaya yangu. Na ukichelewa aka kambwa kako na kakata roho.
Tutaongea. Hello? Hello? Hello?
Pale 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 pale. Pale pale.
Habari nzuri. Cha msingi niombee dua Mwenyezi Mungu aniongoze nielewe salama. Ni kweli tulienda wote, lakini mimi nimeumia. Sijaruhusu kutoka sehemu yoyote mpaka nitakapokuwa sawa.
Mungu akuongoze na
Na
My baby.
Tulia. Mkono juu.
No, no.
Tulia.
Hey, come on. Watch.
My life.
Watch.
No, don't shoot him.
Nikwambie mimi